Ndio ukisoma
When you read
Zaburi 91:14 teremka,
Psalm 91:14,
anasema
he says,
kwa kuwa huyu amekaza kunipenda huyu,
because he has pressed on to love me,
nitamweka mahali palipo juu, maana amelijua jina langu.
I will set him high because he has known my name.
Kukaza maana yake ni kutafuta kwa bidii.
Setting on means seeking diligently.
Changamoto ziko, kutofaulu kuko, lakini pamoja katikati ya kutofaulu bado humtendi Mungu dhambi.
Challenges are there. There is lack of success. But together with not succeeding, you still do not commit sin against God.
Humtendi Mungu dhambi.
You do not sin against God.
Katika matukano bado humtendi Mungu dhambi.
In insults, you still do not commit sin against God.
Huko ndio kukaza huko.
That is pressing on.
Mungu anasema
But God says,
atakuweka mahali pa juu.
he will set you high.
Tusomee Zaburi 91:14.
Read Psalm 91:14.
Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka mahali pa juu, kwa kuwa amenijua jina langu. Ataniita nami nitamwitikia, nitakuwa pamoja naye tabuni, nitamwokoa na kumtukuza. Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamwonyesha wokovu wangu.
Because he hath set his love upon me, therefore will I deliver him. I will set him on high, because he hath known my name. He shall call upon me, and I will answer him. I will be with him in trouble. I will deliver him and honor him. With the long life will I satisfy him and show him my salvation.
Mtu akazae huyu asiyekata tamaa, asiyevunjika moyo.
One who sets, that does not despair, who is not discouraged.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema huyu akiniita nitamwitikia huyu, nitakuwa naye tabuni.
He says, when he calls on me, I will answer him. I will be with him in trouble.
Kuonyesha tabu ziko zitakuja, nitakuwa naye tabuni.
Meaning there is trouble that will come. I will be with him in trouble.
Si kwa sababu umeokoka umetubu dhambi zote,
Not because you are saved, you've repented all sins,
una imani yote, si kwamba tabu hazitakuja, lakini Bwana anasema nitakuwa naye tabuni.
you have faith, so problems will not come. But the Lord says, I'll be with him in trouble.
Kuonyesha tabu zitakuja, si kwamba umetubu na zote tabu hazitakuja, upungufu hautakuja, fedheha hazitakuja, kutofaulu hakutakuja, kutakuja.
To show tribulations will come. Not that you've confessed all curses, tribulation will not come, deficiencies will not come, disgrace will not come, lack of success will not come. It will come.
Lakini Bwana anasema kwa akazaye kunipenda nitamuokoa siku ya tabu.
But the Lord says, the one who is said to love me, I will deliver him.
Tabu ziko.
Problems are there.
Tena anasema nitamshibisha, kuonyesha njaa iko,
Again, he said that I will fill him, meaning there is hunger.
kuishiwa na kutokuwa na kitu kuko.
Going bankrupt and having nothing is there.
Lakini huyo ambaye hata njaa iko, lakini anaendelea kumkiri Yesu ni Bwana,
But this one who, even when there is hunger, but he continues to confess that Jesus is Lord.
hakati tamaa, hanung'uniki, anasema nitamshibisha.
He does not despair. He does not murmur. He says, I will fill him.
Kuonyesha kuwa na njaa kuko, kutakuja.
Showing that there is having hunger. It will come.
Lakini kwa wakazao kupenda, hata katika njaa wanasema Yesu ni Bwana,
But those who say to love him, even in hunger, they say Jesus is Lord.
watashibishwa.
They'll be satisfied.
Haleluya.
Hallelujah.
Ninyi mliamini mamoja tu.
You only believed one side.
Katika tabu unanena mengi, makufuru mengi, malaumu mengi katika
In problems, you speak a lot of blasphemy and a lot of blaming
maana hujamjua Yesu Kristo, hujamjua Mungu wa mwanzilishi.
because you've not known Jesus. You've not known God of the founder.
Jina lake maana yake yeye ni Mungu wa kuokoa, tena ni Mungu wa kuangamiza, ni Mungu wa kufukarisha, tena ni Mungu wa kutajirisha.
His name meaning him, he's a saving God, and he's a God that can make one perish. He's the one who makes one poor, and he's one who enriches.
Ukiona ufukara umekuja, ujue utajiri uko hapo nyuma.
When you see poverty has come, no richness is behind.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Na ukiona njaa iko, ufukara mwingi wa njaa, ujue kushiba kuko hapo nyuma kwa
And when you see a lot of hunger, no satisfaction is there coming.
Mungu anakuangalia.
God is beholding you.
Je, katika njaa hii bado utaendelea kuniamini mimi na kunikiri mimi kuwa ni Bwana, na kwa uchache wako utaendelea kunitumikia mimi?
In this hunger, will you continue believing in me and confessing that I am Lord? And with the little, will you continue serving me?
Haleluya. Ili kesho nikushibishe, utaendelea kulijua jina langu.
Hallelujah. So that tomorrow I satisfy you. Will you continue knowing my name?
Jina langu linasema lete zaka kamili ghalani.
My name says that bring full tithe in the storehouse.
Upungufu huko, lakini uendelee kulijua jina lake.
There is deficiencies, but you continue knowing his name.
Mungu wa Ibrahimu na Isaka na wa Yakobo, Mungu wa mwanzilishi, uendelee kumjua jina lake.
God of Abraham, Isaac, and Jacob. God of the founder. You continue knowing his name.
Anasema huyu nitamtukuza.
He says, this one I will glorify him.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Surely.